Kisumu. Vile tuliingia campaign 2022, policies zilikuwa mbili, policies za Ruto na policies za Raila.
Wewe ndio msanii.
Policies za Raila zilikuwa ni za kujenga mwananchi. Policies za Raila ilikuwa ni ya kujenga kijana. Policy ya Ruto ilikuwa ni ya mahustler. Ni ukweli ama sio ukweli? Ruto akaingia serikalini. Wale watu wa milima wakakuja wakashika serikali hivi, na Raila akamwambia hao watu watakuumiza, hao watu watakuumiza, wachana na hao watu. Juu Raila alikuwa anaona ukitaka kusurvive hii Kenya lazima uingize mwananchi kwa serikali yako, lakini siasa ya Ruto ilikuwa ile mbaya. Lakini vile Raila aliingia huko kwa serikali na akatoa ule mjamaa, we have only 3 years to go to election. 2 years before we go to election, maisha and economy will be very stable. Na waahidi na nawaahidi, serikali yenye itakuja kuwa 2027 itakuwa serikali yenye iko na manufaa kwa mwananchi wa kawaida. Because Raila, when he was forming the government, ali collect all the economists. Watu wote, madaktari, mapoliticians, malawyer walikuwa nyuma ya Raila. Huyu jamaa ni watu wa Mount Kenya walikuwa wanamficha waingie, wamuingize kwa uongozi, alafu wanyakue tena hiyo uongozi warudishe huku. Kibaki alikuwa kwa uongozi for 10 good years. Kibaki alianza kunyorosa hii serikali wakati waliingia coalition na Raila. Uhuru alikuwa uongozini for 10 good years. Serikali ya Uhuru ilianza kuonekana vile waliungana na Raila.
Kibaki aliletwa na scratches. Anza kihistoria. Umesikia? Umesikia?
Namaliza.
Kibaki tulimtoa airport. Airport.
Wewe.
Usikule kukanganganga hapa.
Kwa hiyo mada ya nani anaweza challenge Ruto between Eugene Wamalwa, Matiang'i. Matiang'i alifanya kazi mzuri. Tusisahau Matiang'i is one of the best guys who can manage this country.
What about the Raila? What about the Raila?
But about
What about Raila?
Yeah, yeah.
What about Raila? What about Raila?
Toka hapo bwana. Tokimi huo eh. Makoke miko.
Honorable Matiang'i tunamkumbuka kwa vitu mbili.
Mudavadi ndiye alikuwa amepewa tu huo tu.
Alinyorosa education, akakuja akanyorosa askari.
Okanga ako bendera shule.
Musyoka Kalonzo. Kalonzo Musyoka ingawa ni mwoga but is one of the best diplomats. Mwenye anaweza leta peace katika hii country ni Kalonzo Musyoka. Ukiingia kwa Eugene Wamalwa, huyo pia akipatiwa chance anaweza ongoza hii nchi vizuri, lakini as we speak right now, Ruto akiungana na Raila, my friend, my friend, my friend, bado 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 hao vijana bado wataonyeshwa vumbi.
As we speak now.
Raila, Ruto bado ataongoza. Nikisummarize namaliza hii mambo ya Adani. Raila alisema Adani ni mzuri, Ruto alisema Adani ni mbaya jana, si ndio?
Baada kupiga kuni yangu.
So shida yako ni nini?
Yaye.
So mtu alipiga kiko.
Haya, kuja uongee.
Ah.
Haya.